Tupo tayari kupandisha bendera ili tuonyeshe kwamba tumesimika tayari kuwa tawi rasmi na bendera ya Yanga itapepea milele na milele.
Viongozi, mipira mitano goli tano hizo. Mipira mitano goli tano hizo.
Nani Godi? Elezea hicho kitu kinachoendelea. Mwambie tayari. Tayari tayari. Elezea kitu kinachoendelea.
Tukio la upandishwaji wa bendera, bendera ambayo itasimikwa maeneo haya ya Kibaha, itapepea. Young Africans inaishi milele na milele maeneo haya. Hii ni kambi mpya ya Young Africans. Yanga imezaliwa na itaishi milele maeneo haya. Barua hiyo bendera haitashushwa na wala haitafuliwa mpaka pale atakapotokea matatizo itashushwa kwa nusu mlingoti, lakini kwa sasa itapepea kama ambavyo inaonekana ikiwa imepandishwa. Yanga kubwa kweli kweli, Yanga kubwa kweli kweli, mipira mitano, bao tano, mtu kafungwa mara tano. Tawi limezinduliwa leo, tawi la Mwenda Pole. Ushindi asili yetu, hatuna mbambamba. Cliff Lugola, mkurugenzi kabisa huyu, mwandamizi wa Young Africans. Hatua inayofuata,
Yanga wote wa Kibaha, maeneo yote ya karibu na Kibaha, kama ambavyo tumelizindua tawi hili, ni ishara ya kuonyesha kwamba Yanga iko sehemu yoyote Tanzania.
naam, ndio.
Wale wanaohitaji kuwa wanachama watafika hapa na watasajiliwa na watapata kadi zao za kidijitali. Hili sasa ni tawi rasmi la Yanga linalotambuliwa na klabu yetu, na ni tawi ambalo ni la kwa idadi ni tawi zaidi ya 1000, tuna matawi zaidi ya 1000 Tanzania nzima.
Sasa
Kwa hiyo ni wasii wale wote ambao ni wapenzi na mashabiki ambao bado hawajarasimisha kuwa wanachama wafike hapa na watasajiliwa na watapata kadi zao za kidijitali. Lakini pia wale ambao ni wanachama wa tawi hili, kama ambavyo tumeongea, waendelee kulipia ada zao ili kujenga msingi. Nadhani tumesema ile tofali la ubingwa jana mmeliona tofali moja limeshuka, kesho inshallah kuna tofali litashuka. Waendelee kupanda mbegu hiyo.
Kesho tofali linashuka lingine la ubingwa. Chuma gani iko?
Hatari, hatari zaidi ya jana, ni hatari zaidi ya jana.
Waeleze wanayanga ambao ni hatari zaidi ya jana.
Ndio mi friji langu linagandisha, lakini ni hatari zaidi ya jana.
Basi sisi tunashukuru.